Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Nataka nichukue fursa hii kushukuru sana uongozi wa kampuni ya G-TECH chini ya mkurugenzi mtendaji ndugu yangu Salim na wafanyakazi wote kwa heshima kubwa mlionipa ya kunialika kuja kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa ofisi ya G-TECH katika mkoa wa Dodoma. Lakini pili, nichukue fursa hii kuwapongeza sana kampuni ya G-TECH ambao mmevuka bahari, mmekuja mpaka Dodoma kwa ajili ya kuja kufanya kazi ya huduma ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Na kimsingi niseme tu kwamba nikiwa kama kiongozi katika eneo hili, lakini pia katika eneo ambalo nahudumu kama naibu waziri wa kazi, vijana na ajira, nimefarijika kuona kampuni hii inaongozwa na vijana wengi ambao ndo hasa waanzilishi, na pia mnatuma ujumbe kwa vijana wengine wengi sana nchini Tanzania kwamba mambo haya yanawezekana ukijituma na ukimtanguliza Mungu mbele na ukifanya kazi kwa bidii, kila jambo linawezekana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kupongeza sana mkurugenzi kwa kazi hii kubwa ambayo umeendelea kuifanya kupitia kampuni hii, lakini zaidi kwa ajira ambazo umeendelea kuzitoa kuanzia kule Zanzibar mpaka hapa, na hapa unaniambia kwamba vijana zaidi ya 8 kutoka Dodoma wamepata ajira, kwamba usingekuwa wewe labda bado wangeendelea kuwepo mtaani, lakini uwepo wako hapa umekuwa ni uwepo wenye tija. Nakushukuru na karibu sana, na niseme tu kwamba baada ya maamuzi ya Mheshimiwa Rais ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi na tulipopata hadhi ya jiji, Dodoma hivi sasa inakuwa sana, na lazima maendeleo yake ya kukua kwake yaendane pia na ukuaji wa teknolojia hasa katika maeneo ya ulinzi na usalama. Kwa tunaamini kabisa uwepo wa kampuni hii Dodoma mtasaidia kutoa huduma kwa wananchi wetu, makampuni, taasisi binafsi na serikali pia, lakini kwa lengo kubwa la kurahisisha utoaji wa huduma katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo naamini kabisa ya kwamba kampuni hii imekuja wakati muafaka, wakati sasa tunaona shughuli nyingi za serikali ziko hapa Dodoma, lakini vile vile maofisi mengi ya serikali yako hapa Dodoma. Kwa hiyo nimekuja wakati muafaka na nimekuja kuongeza chachu ya kuendeleza makao makuu kwa kuwa na huduma mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine ni lazima mji wetu wa Dodoma ukiwa una hadhi hiyo uwepo pia na huduma kama hizi. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi kwamba ni jambo la kupongeza, na kama serikali kwa kweli tunaunga mkono sana jitihada ambazo zinafanywa na vijana katika kuhakikisha kwamba wanajikwamua wao kwa kujiajiri na kuajiri vijana wengine, na ndio maana hivi sasa tumeanza kuweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba katika mfuko wetu ule wa maendeleo ya vijana ambao zamani tulikuwa tunalenga vikundi na SACCOS, hivi sasa tunaangalia utaratibu pia wa kujaribu kuwasupport watu, kwa maana ya mtu mmoja mmoja ambaye tunaamini kabisa na yeye akipata msaada anaweza akasaidia vijana wengine wengi sana nyuma yake, kuliko utaratibu uliko hivi sasa wa kuhangaika na kikundi cha watu wengi ambao mwisho wa siku wanashindwa kufikia matarajio. Kwa sisi tuliona kama serikali kwamba katika watu, mtu mmoja mmoja, kampuni ambao wanaweza kuleta matokeo chanya katika jamii, pia tuweze kuwaunga mkono. Kwa hiyo nichukue tu fursa hii kuendelea kukupongeza sana kwa kazi hii kubwa uliyofanya, lakini pia nimalizie la mwisho kabla sijafungua rasmi ofisi yako. Katika huduma ambazo unazitoa, kwa sababu ndo umeingia Dodoma, hii inakuletea ombi sasa mkurugenzi, kwa sababu umeingia Dodoma lazima watu wajue umeshafika Dodoma na shughuli zinaendelea Dodoma. Ukienda katika hospitali ya rufaa pale General Hospital, mimi pale nimefunga biometric system ya wahudumu kujisajili wakiwa wanaingia na wakati wa kutoka. Sasa nilete ombi langu kwako kama mbunge wa Dodoma mjini kuomba pia kama itawezekana kupitia ofisi yako, tuna kituo chetu cha afya cha Makole. Nafikiri ndio ingekuwa sehemu ya kwanza ya kutoa huduma sasa ndani ya wanadodoma. Tupate huo mfumo wa usajili pale biometric, watu wauone. From there naamini tutakuwa tumefungua milango ya shughuli zako hapa Dodoma. Na ukifanya hivyo utakuwa umewagusa wanadodoma wengi sana na watakuwa wamejua sasa G-TECH iko Dodoma. Ndio njia rahisi ya kuweza kujitambulisha.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, Sukuma ndani,
Ri To Ali Dani Ka
Ni
chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani, ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa.
ndani pa ndani
Sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo kubahatisha.
sha
Sukuma yote ndani ya Betika.
ka
Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata.
ri hapa
Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo.
ya li go ka
Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika.
shwa
Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
ka pi ba ne ne au 5 6 4
Gazeti la Betika haliuzwi, usikose nakala yako kila Jumatano.
ni bure kabisa. No.
Betika ni tatizo jipya mtaani.